Bana, nikukaribishe katika PACI TV YouTube channel yako pendwa kabisa. Ni kusitu wewe ambaye ndo unaingia hivi punde, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Utakuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, tutakuwa barabara kabisa, na niko na mzee Malinyi, kipenzi cha washabiki wote, si wa Simba tu, hata wa Young Africans, venye ambavyo ana flow huwafurahisha wengi. Mzee Malinyi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa alaikum.
Alhamdulillah, kwema kabisa.
Kwema, karibu.
Naona leo umetuijia staili fulani hivi, umevalia ka t-shirt fulani hivi.
Leo kama Kwame Nkrumah au hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alikuwa akipenda kuvaa shonlai, ni shonlai hivi.
Ya hivi hivi.
Shonlai za hapa za kutashiri shonlai na hivi.
Lakini uzi umeuona? Kabla tujaenda kokote, uzi umeuona?
Da, tena nilikuwa na hamu kweli, yani jana ile nilikuwa nataka nikupigie simu usiku. Sasa kwa kuwa kidogo mambo yalikuwa mengi nikasahau. Bahati nzuri umejileta mwenyewe.
Nimekuja mwenyewe.
Nilikuwa nataka bana njoo. Umeona mipasho, umeiona mipasho? Hivyo
Jezi zenu zimevuja sasa mzee Malinyi.
swala la kuvuja si tatizo. Swala la kuvuja wale ni wahuni tu. Wamejaribu tu kuedit vitu na nini, wameipigia chini. Lakini tunasema hivi, viongozi, mwekezaji, mwandaji wa jezi, wanachama na mashabiki, tuko kazini, tunamtafuta yule mtu, tutamtafuta kwa gharama yoyote ile.
Nani?
Yeye aliyofanya atapatikana tu.
Pengine ni kiongozi.
Hapana, kiongozi hawezi kufanya kile kitu. Wale ni wahuni fulani. Na wale ni anahasa wahuni wale ni hawa chambuzi chambuzi analeta ile.
Ndio wamevujisha zile.
Walichokuvujisha ile wametafuta tu kuedit kusema jezi ya Simba kama vile ili kuleta, unajua hawa utopolo hawawezi kufanya jambo lao bila kuiusha Simba. Na ndio maana kutana jezi yao moja wameandika hapa chini, simu likimbia tarehe 8.
Walisepa.
Nasema hivi, hawawezi kufanya jambo. Kwa hiyo wameona kwamba ili jezi hii ubovu waliotoa huo ili kuuza, kuwafurahisha watu wao wa Yanga, kwanza wajifanye kama jezi ya Simba nayo kama iko fifia. Sasa uzi wa Simba ni mkali babu kubwa, ndugu yangu.
Uzi?
Huo uzi ni mkali, mkali kupita kiasi.
Sasa
Na hivi kama unavyoona ilikuwa izinduliwe jezi jana, haijazinduliwa. Sio umeona imesogezwa mpaka tarehe 31. Unajua kwa nini?
Sababu hatujapata sababu. Hapo ndio watu wanajiuliza.
Sasa mimi nakupa sababu.
Sababu nini?
Ratiba za Cristiano Ronaldo jana zilikuwa ziweze kupatikana. Cristiano Ronaldo anakuja kuwa huyu Ronaldo, Cristiano huyu Cristiano Ronaldo ndiye anayekuja kuzindua jezi huyu sasa.
Ronaldo huyu huyu alicheza Juve, alicheza Madrid, ambaye yuko Al Nassr.
Ndio nakwambia anakuja kuzindua jezi. Sana matangazo dia dola. Huyo anamleta dia dola. Hichi kitu kinashughulikiwa na dia dola.
Mzee Malinyi,
Kwani mtashangaa nini? Dia dola hawezi kumleta yule mtu wake.
emrudia.
Dia dola hawezi kumleta Ronaldo kuja hapa kufungua uzinduzi. Hawezi.
Mimi sina uhakika mzee Malinyi.
Ndio nakwambia Cristiano Ronaldo, ratiba za Cristiano Ronaldo jana zilikuwa ziko sawa. Ndio maana imesogezwa mbele kutokana na majukumu yake ya kazi ya kule Al Nassr tarehe 31. Ndio maana imesogezwa pale.
Kwa hiyo uzinduzi wa jezi za Simba ambazo zilitakiwa kufanyika hapo kesho Superdome Masaki, itakiwa izinduliwe na mchezaji mkubwa duniani akiwepo Cristiano Ronaldo.
Yeah. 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 Kabisa. Cristiano Ronaldo mchezaji ambaye anaongoza kwa kuchukua bali ndio.
Mzee Malinyi huyo.
Sawa, ana kila kitu amekifanya.
Wewe mlikuwa mmemleta Ronaldo.
Nasema sio tu amleta sisi, anamleta mwenyewe anatengeneza jezi. Diadora ndiye anamleta pale. Majukumu yale anatakiwa lazima aje. Lazima Cristiano Ronaldo aje kwa sababu ni kitu kwa mara ya kwanza kinatengenezwa na Diadora. Kinatua hapa, kinavaliwa hapa ndani ya nchi hii. Sasa lazima aje yule wa matangazo aje hapo kuzindua. Ili kukivaibu.
Au pengine
Kukivaibu.
au Mzee Malinyi, au pengine hizo jezi zilizovuja labda pengine ni za kweli, na wakiangalia mapokeo ya watu wengi wamedauti, na ikiwemo mashabiki wa Simba wamesema kama ni hizi kweli hatutanunua.
Kuivaibu jezi. Yeah.
Ndio maana labda wameamua kurudi kiwandani na kuweza kuforce kutengeneza zingine haraka haraka, kwa sababu mapokeo ya watu tayari yamekwisha kuwa tofauti na jezi zimekwisha vuja mjini.
Hapana, huu ni uongo, sio zile. Zile watu wameedit tu. Huwezi kutengeneza jezi, mzigo wa jezi umekuja hapa karibuni container 5 siku ngapi au pengine 10. Eti ndani ya siku mbili hizi Ulaya, wagize na Ulaya zikatengenezwe. Hapana. Ni mipangilio tu ya mzinduzi, mgeni rasmi wa kuzindua ratiba zake. Sawa, jana hakuwa na ratiba kama nilivyokuambia. Nimekuambia Cristiano Ronaldo kwa ratiba ya jana tusingeweza kumpata. Kutokana naye alikuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasiwe na hofu kwenye hili.
wasiwe na hofu kabisa. Uzi mkali, uzi wa mtoko, uzi wa kuvaa siku za sikukuu. Uzi wa kuvaa siku za sikukuu ni babu kubwa. Haijawahi kutokea katika timu za Afrika kuja kuzinduliwa jezi za mchezaji mkubwa duniani. Sawa sawa.
Lakini mtoko si umeuona? Mtoko.
Mtoko uko wapi? Hiyo jezi ishapauka kabla haijafuliwa ishapauka. Hiyo jezi kabla haijafuliwa imeshapauka tayari. Kabla haijafuliwa hiyo jezi imeshafuliwa, kabla haijafuliwa hiyo jezi ishapauka. Ile jezi rafiki yangu, waonyeshe hata kulalamika kwenye mitandao. Afadhali wapewe ile ya mazoezi Kuliko ni hizi walizotoa jezi za kuvaa. Afadhali wapewe ile mazoezi wanasema wao wenyewe.
Unaambiwa wa kijani material ya Ulaya kabisa.
Ina material ya Ulaya wapi? Sio inakwambia hiyo ndio kabisa, ndio haifai, haifai. Yaani kabla haijafuliwa inaonekana kama imeshafuliwa mara 50. Ile jezi rafiki yangu. Si mmeona mtu mmoja msambaa kavaa pale asubuhi. Anakuja nikamuuza ni wewe. Yaani kabisa mkeo unatoka kabisa nyumbani yani. Unatoka nyumbani anakusema mume wangu umevaa jezi umependeza. Nguo zimekutoka hizo zimekutoa, eh?
Unaambiwa mzee Malinyi, wazee kama ninyi waliovaa jezi hizo wamerudi ujana mara moja.
Au wapi? Ile ndio unazidi kuzeeka. Yaani kama ndio mzee kavaa zile, ndio unazidi kuzeeka kama miaka 80 huko au 90. Mzee ukivaa ile jezi ile pale. Niseme tu mtengenezaji wa jezi ile, kwa sababu Young Africans hela yao ameshachukua ujue. Yeye alishawalipa. Ila yeye kama alikwenda kutengeneza kwa uroho, pengine atengeneze jezi zile vile, apate hela nyingi, kala hasara. Atakula hasara kwa jezi zile pale. Atakuja kujutia kwa nini alitengeneza vile.
Kwenye huu mkasa wa jezi, wengine ambao hawafahamu na wanaamini moja kwa moja wameingiwa na mashaka mengi. Mzee Malinyi, wewe ulikuwa una lipi la kuambia kwa wale mashabiki wa Simba ambao mpaka hivi sasa wanasema kama jezi ndo hizi, ni bora nisinunue jezi?
Mimi niwatoe hofu. Mimi niwatoe tu hofu. Ile sio jezi, ni mhuni tu fulani, ni wahuni tu fulani, pengine wametumiwa kwa sababu jezi iliyotolewa juzi ni mbovu, haieleweki. Sasa wamejaribu kutumia ili na kuonekana kama kuna jezi mbovu. Huku hakuna jezi mbovu. Huku kuna uzi na kuna uzi, na ukitangazwa hiyo tarehe 31 na huyo mgeni rasmi niliyokutajia hapa, hizo container 10 anazosema Jeliut, sawa, zitakuwa zimekwisha siku hiyo hiyo.
Lakini mzee Malinyi, swala
Zitakuwa zimeisha siku hiyo hiyo. Yaani ukipasuliwa tu siku hiyo hiyo.
Ukipasuliwa tu.
Yaani zikipasuliwa hizo container 10 ndogo aongeze. Yaani zitakuwa zimekwisha. Kaka, jezi hizo balaa.
Mzinduzi mwenyewe ni mkubwa duniani.
Sasa unafanya mchezo Na haitatokea tena namna hiyo nchi hii.
Duniani.
Pengine miaka 300 mbele.
Kwa zikipasuliwa tu.
Yaani zikipasuliwa hizo container zitakuwa zimeisha. Zimeisha.
Simba Day inakaribia, watu wanataka kupata jezi zao mapema.
Nakwambia balaa, balaa. Yaani jeli utatalazimika kupakia mizigo kwenye ndege baada ya kuleta kwa meli.
Kwa hiyo watu waandae hela, wasile ile hela baada ya kukata tamaa kwenye jezi hizi kuvuja.
Kabisa. Na watu wa Simba hivi ninavyokuambia, budget za jezi tayari zinasubiri tu. Yaani unaona hata hizi siku nne hizi, yaani ziende haraka haraka kama iwe kama kesho. Watu wafanye balaa. Tunataka kuwaonyesha hawa waliotengenezewa hii mifafafa. Hawa waliotengenezewa hii mifafafa yao hii. Hasa ikitoka tarehe 31, mzinduzi mchezaji mkubwa duniani anazindua hiyo jezi, sawa sawa. Surprise hiyo. Makomleta Ronaldo pa surprise ujue. Hiyo surprise ya kuzindua jezi, surprise hiyo. Ndio ujue Simba timu kubwa Afrika, timu kubwa duniani. Inaleta mtu mkubwa duniani kuja kuzindua kitu chake.
Mzee Malinyi, kwa kumaliza hili nimependa kumuuliza kila influencers wa Simba na mwanachama. Vipi kuhusu swala ambalo limeingizwa kwenye ratiba ya Simba Day siku hiyo, tamasha kubwa la Simba Day, tamasha la 17 litaambatana na zoezi la kuaga nyota wao akiwemo Jonas Gerard Mkude na Fantastic Captain Living Legend John Raphael Bocco Papa wataagwa ndani ya tamasha hilo. Labda tamasha hili limewapendeza kiasi gani na kuambatanishwa kwa zoezi hilo la kuaga wachezaji hao, na je, mmelipokea vipi ninyi kama mashabiki na wanachama?
Na sisi tumelipokea kwa mikono miwili, tumelipokea kwa furaha zote, kwa sababu Simba kama tunavyokuambia, klabu yetu ya Simba Sports Club ni timu kubwa barani Afrika. Katika vilabu vikubwa barani Afrika, unapovitaja vilabu vikubwa barani Afrika, unahitaja Simba Sports Club. Sawa sawa. Sisi hatuko kama hawa jamaa wa mipasho. Hatutaweza hata siku moja jezi kuandika mipasho. Sisi tulimfunga mtu 6 mwaka huo, hatuna biashara hiyo. Ni klabu ya maendeleo, ni klabu ambayo yenye future ya kuona mbali. Sawa sawa. Sisi kumuita Jonathan Mkude, kumuita Jonathan Bocco ni ndio kawaida yetu wachezaji kuwaaga. Mkude hatujamwaga. Wale tutaka kumwaga, hawa jamaa wakazuia. Walizuia, walimzuia. Hakusaini mkataba Yanga, tukamwambia Mkude aje tumuage kwa heshima yake na jezi yake tumkabidhi, wakamzuia wao. Hata hatuwezi kumnyima ile. Kwa sababu mchezaji alikuwa anataka, lakini tayari kwa sababu alishajifunga mkataba na wahuni. Akalazimika ashindwe. Sasa tumesema hivi, hatuwezi kumnyima fursa ile. Tunamuita klabu kubwa inamuita kumwaga mchezaji wake ambaye ni mchezaji tumetoka naye B na amecheza takriban karibuni miaka sio chini ya miaka 13. Sawa sawa, na ameipa Simba mafanikio, mafanikio aliyopata Simba kwa wakati huu, yeye akiwemo katika mchango wake. Kwa nini tusimuite kumwaga? Sasa hivi kwa sababu tayari amemaliza majukumu na wahuni, anarudi huko anakuja, tutamuaga na wahuni.
Majukumu
Ni wahuni tu.
Wahuni wapi?
Ndio huko huko alikokwenda alikomzuia asije huko, asije kuna nini? Asije kunini? Unaona? Wewe unawezaje kumzuia mchezaji kwenda kuagwa? Sikuagwa tu. Kwani amevaa ile jezi hajavaa? Afadhali ungemzuia kuvaa, lakini unakuagwa na bado anarudi kwenu Na majukumu yenu. Kwa kuna shida gani?
Nimekupata barabara na nikutakie siku njema mzee Malinyi.
Amina.
Huyo ni